Ndio tukiwa hapo, nataka nimuulize rais wa zamani Uhuru Kenyatta. Juzi nimekueleza ni vizuri uonyeshe heshima kwa watu wa Kenya. Jana rais ametoboa siri ile ambaye amekuwa hataki kusema kwamba wewe ndiye sponsor, wewe ndiye mfadhili wa hawa watu wa upinzani. Tukuambie kwamba Kenya haitachagua project. Kenya haitachagua project. Ati unatuletea watu yako wakuwe wanatawala, lakini wewe ndio uko na remote control. Kenya haitachagua project. Wewe rais, tulikuheshimu, baba yako tukampa miaka 15, tukakupatia miaka 10, familia yenu ya Kenyatta ikatutawala Kenya miaka 25 kati ya miaka 60 ambao tumekuwa na nchi ya uhuru. Tunataka tuwaulize nyinyi familia ya Kenyatta, tuwaulize muonyeshe heshima kwa Wakenya na muende nyumbani muritae. Ile tuliwapatia baba yako miaka 15, wewe miaka 10 inawatosha. Kazi ya kushinda una sponsor maandamano, unalipia mandege, unatoa pesa. Kwanza hiyo ni pesa ya wizi. Mashamba muliiba Kenya mzima, na mnatuonyesha madharau na mali yetu ambayo mlituibia. Tukuambie Uhuru Kenyatta, wakati umefika. We will not talk about Kalonzo, we will not talk about Sifuna. Tutakuendea wewe kwa sababu wewe ndio sponsor, and we will deal with you. Tudeal na yeye ama tusideal na yeye? Si tuliwafanyia heshima tukapatia baba yake kiti, tukapatia yeye kiti miaka 10. Mnataka asumbue William Ruto? Si alikuwa na wakati wake, akashindwa kujenga manyumba, akashindwa kufanya mambo ya universal healthcare. Akwende ama asikwende?
Wacha niwaeleze na nataka mumwambie. Yeye ni mtu mzuri na ni mtu mpole, hana maneno. Lakini nataka kumwambia yule Uhuru Kenyatta alidanganya Raila Odinga, ndiye atadanganya yeye. Kama Uhuru Kenyatta alikuwa rais akashindwa kuweka Raila Odinga, na ndo alikuwa na ufuasi mkubwa sana, wakiwa huyu ni Uhuru Kenyatta, huyu ni Raila Odinga, huyu ni Martha Karua, huyu ni Matiang'i kutoka kwetu, huyu sijui ni nani. Hiyo kikosi yote ilishindwa kuweka Raila Odinga kukuwa rais. Sasa Uhuru Kenyatta ako pembeni, alitoka, yeye sio rais, si ndio? Matiang'i alitoka, yeye sio waziri wa interior, si ndio? Haya, Martha Karua ako pembeni, hana nguvu, si ndio? Sasa watashindana na huyu mtu ambaye ile wakati hakuwa chochote, sahii amekalia kiti na ile vitu mbili kabisa namna hii. Watashindana naye, watawezana kweli? Watawezana kweli? Ule jamaa atamdanganya na atamuacha kwa mataa. Ambia yeye asikubali kudanganywa na yule jamaa. Yeye ajipange kama anajipanga, na akiona imekuwa ngumu kabisa, yeye akuje tushirikiane na yeye, tufanye kazi pamoja na William Ruto na Profesa Kithure Kindiki, tusukume Kenya iende mbele. Because that is the most important thing for us to do as the people of Kenya.